Alhamdulillahi musayyiril azmani wa mudabbiril akwan. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'an. Ahmaduhu subhanahu ala marri ad-duhuri wa karri al-usur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza fi ula. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz: huwa alladhi ja'ala shamsa dhiyaa wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma na amani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya usia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni usia bora kabisa, usia wa waliotutangulia na watakao kuja nyuma. Leo nimependelea tuzungumzie mambo nane ambayo mwanadamu anayeishi katika ulimwengu ni lazima atakumbana nayo, anataka hataki, iwe ni kwa ridhaa au sio kwa ridhaa. Thamaniyatun tajri ala almar'i daiman wala budda anna almar'a sayalqa thamaniya mahma aasha fi dunyahu. Thamaniyatun tajri ala almar'i, mambo nane ambayo yatampitia mwanadamu ambaye anaishi katika mgongo wa ardhi. Wala budda anna almar'a sayalqa thamaniya, na wala hapana budi, vyovyote iwavyo, ni lazima atakutana na mambo nane haya. Lakini utangulizi kabla ya kuingia kuyazungumzia mambo nane hayo, tukiwa kabisa tuko mwisho wa miaka au mwaka ambao sisi wengi hupenda kusema ni miaka ya kitwaghuti, japokuwa mimi siuiti mwaka wa kitwaghuti, nasema ni mwezi wa Shamsia, kwa sababu tuna kalenda mbili, tuna kalenda ya kamaria na tuna kalenda ya Shamsia, na wengi wetu hatuijui hata hiyo miezi ya kamaria, tunaifahamu miezi ya Shamsia. Na ukimuuliza mtu leo ni mwezi ngapi au leo ni mwezi ngapi kwa lugha ya Kiarabu, katika kalenda ya Kiarabu hajui, lakini muulize leo tarehe ngapi, kila mmoja atakwambia leo ni tarehe 22. Na muda wa kuwa ndio miezi tunaitumia pia nayo inapovuka, basi ni lazima tukae na kutafakari, mwaka huu unaisha, nimefanya nini kwa ajili ya akhera yangu?
Ma hadhihi al-layali wal ayyamu illa khazainu lil a'mali, hayakuwa masiku yanayopita, hazikuwa ni siku zinazopita na michana yake, isipokuwa ni hazina kwa ajili ya amali zetu. Ni mamoja, amali zimekuwa nzuri au amali zimekuwa mbaya, lakini ni hazina. Tubdil aljadida, inaoza miaka mpya, wa tuqarribu albaida, inakaribisha kabisa mambo yaliyokuwa mbali. Awamu tatra wal ajyalu tataaqabu ala darbi al-akhirah, kila mara unapoaga mwaka miaka inafulizana, karne zinazidi kuhisabika, na siku moja iliyokupita haitarudi tena, saa moja iliyokupita haitarudi tena, sekunde moja iliyokupita hairudi tena, mwezi uliokupita hautarudi tena. Na kama haukufanya kwa ajili ya Allah, basi ujue umepata hasara kubwa. Awamu tatra wal ajyalu tataakabu ala darbi al-akhirah, fahadha muqbilun wa hadha mudbirun. Mwaka unaondoka, hadha muqbilun, mwaka huu unaelekea kuondoka, unaelekea kuja mwaka mwingine. Wa hadha mudbirun wa hadha sahihun, na huyu atapita hali ya kuwa ni mzima wa afya. Wa dhaka saqimun, na yule ni mgonjwa. Wal kullu ila Allahi yasiru, lakini kila mmoja ataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo aliposema mwenye kusema thamaniyatun tajri ala almar'i daiman wala budda anna almar'a sayalka thamania. Hivi vitu nane ni lazima mtu atapita navyo katika ulimwengu. Kitu cha kwanza alichokisema mwada huyu, sururun wa huznun. Kitu cha kwanza alichokisema bwana huyu, sururun wa huznun, ni furaha na huzuni. Furaha itakavyorefuka, hapana budi siku moja itaondoka tu, hakuna furaha ya kudumu. Jione umefanikiwa kwa namna Mwenyezi Mungu alivyokufungulia, ukawa na furaha, ukapewa neema ya afya, ukapewa na neema ya mali, ukapewa na neema ya watoto, lakini kumbuka siku moja hii furaha itakuja kupotea. Itapotea unataka utaki, kwa ridhaa yako au sio kwa ridhaa yako, lakini itapotea. Wa huznun, na huzuni. Hakuna huzuni ya kudumu milele. Hivi vyote katika maisha ya dunia ni lazima mtu avipitie. Ndio maana bwana huyu akasema awamu tamurru ala ashabiha kal ayami, miaka inapita kwa watu wenye furaha kama vile siku moja, kwa sababu huyu kaneemeshwa kila aina ya neema, anauona mwaka kwake ni mdogo, kwa ajili hana tatizo lolote linalomsibu. Wal a'wamu tamurru ala ashabiha kal ayami, miaka inapita kama siku. Wal ayamu tamurru ala ashabiha kal ayami, na kuna wengine miaka kwake anaona siku kwake anaona kama ni mwaka, kulingana na huzuni na matatizo ambayo aliyokuwa nayo. Lakini jambo la pili ambalo mtu ni lazima kukutana nalo katika ulimwengu, ijtima'un wa furqatun, kukusanyika kisha kutengana. Aina hiyo umekusanyika, watu wamekuzunguka kwa ajili ya cheo chako au kwa ajili ya mali yako au kwa ajili ya busara yako, lakini ipo siku watu hawa watakukimbia. Iwe ni mke ulimuoa kwa mapenzi, ipo siku mtaachana, ni kwa ridhaa yako au sio kwa ridhaa yako, lakini mtaachana. Ijtimaun wa furqatun wa usrun wa yusrun, na uzito na wepesi. Vyovyote mtu atakapoishi katika dunia ni lazima apitie katika hali hii. Kuna wakati atapitia mazito na kuna wakati atapitia mepesi, na hayo yote tumeumbiwa sisi wanadamu. Lakini jambo la mwisho ambalo amelizungumza bwana huyu, thumma suqmun wa afya, kisha maradhi na afya, uzima. Ataumwa mtu vyovyote atakavyoumwa, lakini itafika mahali yale maradhi yataondoka na itakuja afya, na kama ikitangulia afya itakuja afya, maradhi yataondoka. Kwa hivyo haya ni mambo nane ambayo ni lazima kila anaishi katika dunia kuyapitia. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia ukakutana na haya, yale mazuri yake sio yale mazito yake, basi dunia isikuhadae, kwa sababu pia hayo mazuri hayadumu. Kufurahia furaha ya duniani ni sawasawa na kukifurahia kivuli ambacho kitaondoka. Mshairi anasema ahlamu naumin au kadhillin zailin, ahlamu naumin au kadhillin zailin, inna labiba bimithliha la yakhdau. Haya maisha ya dunia ni sawasawa na ndoto za mtu aliyelala, au ni sawasawa na kivuli kinachoondoka. Lakini mtu mwenye akili, kwa mfano wa haya anayokumbana nayo ya furaha katika ulimwengu, hayawezi kumhadaa. Al-ayyamu al-lailu madin wan-naharu jari, ni usiku zinapita na michana inapita. Wala yabqa lilinsani illa amaluhu albaqi, lakini hayatasalia kwa mwanadamu isipokuwa matendo yake ambayo aliyafanya mema ndio yatakayomsaidia. Idha qila tamma shahru, tukiambiwa kwamba umetimia mwezi, fahiya kinayatun wa tarjamatun, hilo ni fumbo na tafsiri an shatru umrin qad intaha, kwamba kipande katika umri wako wewe kitakuwa tayari kimeshaondoka. Kwa hivyo hii dunia siyo sehemu ya kutuhadaa. Haya mambo manane ambayo unapitishwa, kuna saa Mwenyezi Mungu anakuondolea moja akuletea jingine ili akurudishe. Ndio maana tukasema kuna furaha na huzuni. Ni aghlabia mtu ambaye yuko katika furaha kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kujawa na kiburi cha kila aina, lakini akikumbwa na tatizo na huzuni, mara nyingi atakumbuka kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akaleta ugonjwa na akauletea tiba ya kuondosha huo ugonjwa. Na Nabii Isa alishawafanyia mithali wanafunzi wake, akawaambia mithlu dunya kamathali rajulin yasiru fi mafazatin, mfano wa maisha ya duniani ni kama mfano wa mtu anayetembea katika pori. Fa idhal asadu haijun, ghafla anatazama nyuma akamuona simba anakuja anamkimbiza. Fanadhara amamahu, akatazama mbele yake. Fanadhara waraahu fa idhal asadu yuriduhu, alipotazama nyuma akamuona simba bado anamfukuzia.
Fanadhara waraahu amamahu, akatazama mbele yake. Fa idhal mafazatu laysa malja, akaona kuna pori, hapana sehemu ya kukimbilia. Falamma adrakahu al-asad, wakati alipomkuta yule simba, raa bi'ran, akaona kisima. Fataraha nafsahu fihi, akaona njia pekee ya kujiokoa na hili nijizamisha katika kisima. Akaingia katika kisima. Fataallaka bishajaratin, katika lile shimo la kisima kulikuwa kuna mti umekatiza, mzizi umekatiza. Fanadhara warahu, akaangalia juu ya shimo. Faraa al-asad, akamuona simba. Wanadhara ila asfali aljubi, akatazama chini ya shimo akamuona nyoka. Sasa anafikiria cha kufanya ni nini? Nikisema nipambane nitoke juu kuna simba, nikisema niende chini kuna nyoka, nitafanya nini? Akasema hata andhura ila asli shajara, acha hapa niangalie huu mti, hal laha aslun atamassaku bihi, je, utakuwa una chochote ambacho naweza kukamatana nacho? Alipotazama katika ule mti akaona kuna matunda. Kwa hivyo yeye akashughulika na kuchuma yale matunda na kula matunda. Lakini wakati huo kuna panya mweusi na mweupe wanakula ile miti. Yeye asifikirie kwamba hawa panya akimaliza kula huo mzizi nitadondoka kwenda kwa yule nyoka. Akaendelea kuliwazika na kupambazika na yale matunda mpaka wale panya wakata ule mzizi akadondoka. Nabii Isa akawaambia wanafunzi wake, huu ni mfano wa mtu mwenye kutafuta dunia. Maana huyu simba ndio malakul maut aliyekuwa anamkimbiza mwanadamu, na yule nyoka aliyemwona chini kule, lile ndio kaburi lake. Na ule usiku na mchana, wale panya wawili wale ni usiku na mchana, namna yeye anavyoutumia katika kuupoteza, hafanyi lolote kwa ajili ya kuitengeneza akhera yake. Na yale matunda aliyokuwa anakula, zile ndio starehe za dunia. Ndio maana mshairi akasema, maisha ya dunia ni sawasawa na ndoto za mwenye kuota au kivuli kitakachoondoka. Hakika mwenye akili timamu huwa hawezi kulipumbazika kwa hilo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu fa yafuzul mustaghfirin wa tubu ilayhi fa ya najata taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ashraf kulli maulud. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi awwal kalamina, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fi awsat kalamina, wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fi akhir kalamina, adada man salla alayhi wa adada man lam salla alayhi, wa adada salawati allati sallaitu alayhi ala marr ad-duhuri, wa sallim wa sallim wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma sallaina alayhi. Qala Allahu ta'ala amira wa mukhbira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi fa najata taibin. Allahumma asli dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salam wa najina min dhulumati ila nur. Ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik, nahnu musii'una min dhanbina taibuna ya rabbi la tu'akhidhna fa'fu anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam wa aqim salat.